Tuelekee kule Nandi. Kaunti hiyo sasa imefahamika zaidi kwa kilimo cha chai na uzalishaji wa maziwa, lakini huko Nandi Hills mkulima mmoja anazidi kuwashangaza wengi kwa hatua ya kufuga mamba. Katika kijiji cha Chepsangor, Archdeacon Japhet Sugut amegeuza sehemu ya shamba lake kufuga mamba, akitoa fursa iliyo adimu kabisa kwa wanafunzi kujifunza, huku ufugaji huo ukileta nafasi mpya ya kiuchumi kwa jamii nzima katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua alitembelea bustani yake almaarufu bustani ya Eden na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni safari aliyoianza mwaka wa 2014 kutafuta kibali cha kubadilisha ardhi yake ya kilimo iwe sehemu ya shughuli za kidini na burudani. Baadaye aliomba nafasi ya kufuga wanyama pori kutoka kwa usimamizi wa wanyama pori nchini KWS na kupewa leseni ya kufuga aina nne za wanyama hao.
Wakaanza pia process ya kutuma researcher wao, akakuja akafanya research, akaona kweli ni wanyama gani wanaweza fukwa hapa. Alafu baadaye sasa ndio wakanipa license ya kuweka crocodiles pamoja na ostrich pamoja na tortoise na guinea fowls.
Awali wazo hilo lilizua hofu hata kwa familia yake, lakini sasa hata mkewe Esther Sugut ndiye mlezi halisi wa mamba hao. Wewe huo unaosha aje hapa ndani?
Saa zile wanalala kwa ponti ile ingine, inaosha pande hii na wametulia tu ndani, lakini saa zile wameshiba, sababu wakiwa na njaa it is very dangerous, kwa sababu wanahitaji kitu ya kukula.
Na sasa mtu kama mimi naweza ingia hapo ndani na kuosha?
Uwezi, kwa sababu uko na uoga na wanasikia harufu tena, wamezoea. Nikiita kroko kroko, wanainua kichwa wakitaka kujua iko chakula iko ama iko namna gani.
Mamba hao wanalishwa sungura na kuku angalau kilo 1.5 kila mmoja. Awali majirani walijawa na wasiwasi, lakini sasa mradi huo umeleta fursa ya biashara kutokana na watalii wanaozuru kijiji hicho na pia chakula cha kuwalisha mamba hao.
Vile tulikuja hapa, unajua sio kitu yenye tumezoea, tulikaa mbali. By the time goes tukazoea sasa, tukaona kumbe haikuli watu.
Mungu hawa wanyama wakuje, tumepata wageni wengi, na pia kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa ambaye ni wajirani wetu.
We would also want to request now license ya kuweka monkeys, ya kuweka snakes and also several other birds.
Kando na starehe na elimu, Archdeacon Sugut anatumia fursa hii pia kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Macharia Mbugua, NTV, katika kijiji cha Chepsangor, kaunti ya Nandi.